Naam, mtazamaji, na sasa nataka turejee kaunti ya Mombasa ambapo mwanahabari mwenzangu Tobias Chanji amekita kambi pale ili atueleze kwa sasa ni yapi tunaweza tukakupasha kuhusiana na hali ya maandamano. Tobias Chanji, ni nini ambacho tunamweleza mtazamaji wetu kuhusiana na Mombasa? Je, hali imegeuka?
Hello.
Naam, Tobias Chanji, na kuona kabisa, hebu tueleze, sijui wewe waweza tuarifu nini kuhusiana na hali inayoshuhudiwa hapo kaunti ya Mombasa?
Kuweza kuwatawanya waandamanaji ambao walikuwa wamekaidi amri ya kusitisha maandamano na kuendelea na maandamano hayo. Kumbuka kuwa kwa zaidi ya masaa mawili polisi walikuwa wakiwakanya na kusema kuwa hawajaweza kupata notisi yoyote kuwa kutakuwa na maandamano, ila kwa sasa labda utaturuhusu tu kwa kesho tuweze kupata tu tiba ya vitoza machozi kisha tutarejea kwako.
Naam, bila shaka Tobias Chanji, inaeleweka kabisa, pata tiba kidogo hapo alafu utarejea. Lakini kumbuka mtazamaji, inaonekana polisi hapo wametumia vitoza machozi kujaribu kuwatawanya waandamanaji ambao walikuwa wameanza kukusanyika hapo awali. Tobias Chanji alikuwa amezungumza na mmoja wa waandamanaji na akasema kwamba wao hawataki kudokezea maafisa wa polisi kwamba watakuwa wanaelekea wapi, watakuwa wanatoka wapi, lakini wao wako na uhuru wa kuandamana katikati ya jiji la Mombasa. Na hivyo sasa tunavyoona vile vile, likimnukuu mwandamanaji huyo alikuwa amesema kwamba maafisa wa polisi walikuwa wamejitokeza kwa wingi ikilinganishwa na wale raia ambao walikuwa wamejitokeza kuandamana. Na hivyo tunavyoona kwa sasa Tobias Chanji pale anapoendelea kusubiri hali itulie kidogo, manake ni mmoja wale. Kumbuka mwanahabari anapokuwa kazini, vitoza machozi vikirushwa basi anaathirika, na hivyo basi Tobias Chanji pale. Lakini cha msingi ni wanahabari vile vile wawe salama mahali popote wanapokuwa, manake kumbuka katika harakati za haya maandamano vile vile baadhi ya wanahabari wameumia, wengine wamejipata katika purukushani hizo, na hivyo basi cha msingi ni wawe salama, manake ni vyombo vya habari na wana uhuru wa kuripoti. Lakini mtazamaji, ni tathmini ya kina Jumanne ya leo kuhusiana na hali ilivyo, hali ya maandamano kote nchini. Awali tulikuwa tumekueleza jijini Nairobi, lakini kwa sasa hizo ni picha za moja kwa moja hapo kutoka kaunti ya Mombasa. Na mtazamaji, tukikuarifu kwamba jijini Nairobi hali awali ilikuwa imeonekana kuwa tulivu, wafanyabiashara wakisusia biashara zao, lakini baadaye kidogo tukaona pale baadhi ya waandamanaji walikuwa wameanza kujitokeza kuingia pale katikati ya jiji kutumia njia ya uchukuzi ya pikipiki, na hivyo basi tutakuwa tunaona iwapo wamefanikiwa kuingia jijini. Maanake kumbuka vile vile maafisa wa polisi, vikosi vya usalama vimeshika doria. Awali vile vile tulizungumza na Jeff Mogire kutoka maeneo ya Kitengela na akatueleza kwamba polisi vile vile sawia na Mombasa wamelazimika kuanza kutumia vitoza machozi ili kuwatawanya baadhi ya waandamanaji. Hapo ni Mombasa, mtazamaji, picha za moja kwa moja unaona hapo vikosi vya usalama ambavyo vimekita kambi katika mitaa mbalimbali. Wanahabari pia wako pale, na huyo ni mmoja wa waandamanaji ambao walikuwa wamezungumza awali akisema kwamba wao ujumbe wao ni mahususi, sharti ufike, wako na uhuru wa kuandamana, lakini tumeona wakitawanywa na polisi kutumia vitoza machozi. Tobias Chanji atakuwa anatueleza pengine ni kipi ambacho kiliibuka hadi ikasababisha polisi kutumia vitoza machozi. Maanake kumbuka hata maandamano haya yanapoendelea kuko na ilani ama amri ya mahakama ambayo inazuia polisi kutotumia nguvu kupita kiasi kuwatawanya waandamanaji ambao wako na uhuru wa kuandamana. Tuliona vile vile Inspekta Jenerali wa polisi kaimu akitoa kauli kuhusiana na maandamano, lakini mahakama kuu ikaharamisha agizo hilo. Mtazamaji, hapo ni katikati ya jiji la Nairobi, unavyoona hapo mireka, vijana wameshika kweli kasi na ni kama tayari wamejitokeza, lakini kumbuka mwanahabari mwenzangu Suleiman Yeri yuko pale na tutakuwa tunaungana naye wakati wote kutoka sasa ili atuambie ni nini kimetokea, manake hali ilionekana kuwa shwari mwendo wa saa 5 hivi, lakini dakika 30 hivi baadaye hali ndiyo hiyo unavyoshuhudia. Lakini alitueleza kwamba maafisa wa polisi wameshika doria kweli kweli. Nataka turejee katika kaunti ya Mombasa kwake Tobias Chanji. Chanji, wapo sasa, unanipata na umetulia kidogo, pengine tuambie ni yapi ambayo imeibuka.
Tumeona polisi wamelazimika kutumia vitoza machozi.
Bila shaka baada ya kutumia lita 10 ya maji kuosha macho baada ya kutupiwa vile vitoza machozi, hali sasa imekuwa afadhali. Nazungumzia kuhusu macho, lakini imekuwa tu ni vitoza machozi ambavyo vimetupwa na maafisa wa polisi ambao sasa kama unavyoona wanapanda katika lile gari lao na wameweza tu kutawanya wale waandamanaji wachache ambao walikuwa wamefika katika maeneo haya. Kumbuka kuwa bado tuko katika barabara kuu ya Moi, na awali waandamanaji hao walivyokuwa wanataka kuanza maandamano yao kuanzia eneo la Mapembeni, polisi walifika na kusitisha maandamano hayo wakisema kuwa hawajapata barua yoyote ya kueleza kuwa kutakuweko na maandamano. Na kile cha kuelezea kuwa ni pia polisi wamekuwa wengi mno tu katika jiji hili la Mombasa na katika barabara kuu za Mombasa, wakihakikisha tu kuwa hakuna watu ambao wataweza kusanyika na labda kuhusika katika maandamano haya. Lakini kwa wale ambao tumeweza kuongea nao, wakiwemo wanaharakati wa haki za binadamu na vile vile waandamanaji, wanasema wana haki kwa mujibu wa sheria katika katiba kifungu nambari 37 cha kuandamana, na japo wameweza kuwatawanya, wamesema kuwa watahakikisha kuwa wameendeleza haki hiyo ya kufanya maandamano. Kwa sasa labda wanaelekea katika miji mingine, tukifahamu kuwa nadhani kuna upande wangu pia wa nyuma ambapo pia kuna kilipuzi, si kilipuzi, samahani, kuna kitoza machozi ambacho kimeweza pia kulipuliwa katika maeneo hayo karibu na pembe za ndovu, kuhakikisha tu kuwa hakuna watu wote ambao wanaweza kusanyika katika maeneo haya na labda kuendelea na kufanya maandamano. Kumbuka maandamano yaliyokuweko ya mwisho, tunajua kuwa barabara kuu ya Kenyatta waandamanaji waliweza kuzuia shughuli zote katika barabara hiyo, na kwa kipindi kizima cha asubuhi hadi alasiri hakuna magari yoyote ambayo yalipita eneo hilo, na labda ndio msingi wa polisi kuhakikisha kuwa maandamano ya leo hayawezi faulu, na kila watu wanapojaribu kukusanyika ndipo polisi wanarusha vitoza machozi kuwatawanya hawa waandamanaji. Huyo ni mmoja tu wa polisi ambaye alikuwa akijibizana na mwandamanaji baada ya kupata kitoza machozi ambacho kilikuwa kimeangushwa. Na kama alivyosema tu ni kuwa waandamanaji wenyewe wanaapa kuwa watazidi kufanya maandamano yao liwe liwalo, hata kama polisi watawatawanya, lakini watahakikisha kuwa wameweza kuwasilisha ujumbe wao katika serikali na kwa Wakenya wote kuwa wameshughulika au wamejumuika na Wakenya wengine kuhakikisha kuwa siku ya Jumanne wameweza kufanya maandamano hayo. Na polisi wanaendelea tu kuongezeka katika maeneo haya, wanazidi kuongezeka.
Naam, kunradhi, bila shaka mtazamaji, picha kidogo hapo imeonekana kuganda, lakini tunatumai kwamba Tobias Chanji ambaye amekuwa akiripoti kutoka Mombasa yuko salama salmin, akitupa tu taswira inayojitokeza katika kaunti ya Mombasa. Lakini kikosi cha polisi hapo kimeonekana tena kuwasili na kuweza kushika doria ili kutawanya waandamanaji ambao tayari walikuwa wameanza.